Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abad. Basi si kila kitu ulichokikosa ikawa ni msiba kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kakusahau, Allah subhanahu wa ta'ala kakutupa, Allah subhanahu wa ta'ala kakuhapendi. La, Allah subhanahu wa ta'ala anakujua, Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Na vile vile si kila neema aliyoipata ukafikiri kwamba wewe ni wewe umepata kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu wewe hodari, kwa sababu wewe mcha Mungu. La, ukiwa umepata neema, hukupata neema, yote Allah subhanahu wa ta'ala ni mitihani inatoka kwake. Anataka kutizama wewe utashukuru au utakufuru. Maana ukipata neema mwana moja kwa moja unaweza kutoka katika kumshukuru ukaanza kukufuru kabisa, ukamsahau kabisa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba haya yote kakupa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaanza kukufuru na kumsahau hata kumwabudu. Na vile vile kuikosa neema unaweza vile vile kufuru kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kakusahau, Allah subhanahu wa ta'ala hakupendi, ukamdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zote dhana yako nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unachokipata chote unakikosa umfikirie Allah subhanahu wa ta'ala. Fikra ilikuwa nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala akishasema atatupa mitihani ya maisha, upungufu wa riziki, maradhi, misiba na mambo chungu nzima, yote ni mitihani Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapopa mitihani anataka kupandisha daraja. Kuna level anataka upande wewe, kuna pepo zina daraja yake. Kwa hivyo anataka upande daraja ile, uipate ile daraja ile, akupe daraja hiyo, utastahimili dhiki na mashakil, hapo akupe pepo ilikuwa hali ya juu. Sawa Sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.